Karibu tena kwenye channel yetu ya Hot News. Ili wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kubonyeza subscribe iliyopo hapo chini yenye alama nyekundu, kisha bonyeza kengele ili habari zetu ziweze kukufikia kiurahisi.
Bwana, ikiwa ni tarehe 10 mwezi wa kwanza 2019, ikiwa ni siku 10 zimepita tangu tuanze mwaka mpya, kuanzia 2018 up to 2019. Bwana, masta wetu wa Bongo Flava na masta wetu wa Bongo Movie, kila mwanamuziki ameacha historia mbalimbali. Naweza kusema 2018 ni mwaka ambao ulikuwa ni mwaka wa mafanikio kwa wasanii pamoja na waigizaji wa Bongo Movie. Wengine bwana tumeona wakinunulia nyumba wazazi wao, wengine kuna mahusiano, wengine vitu vingi sana ambavyo vimetrend 2018. Lakini pia naweza nikasema kwa baadhi ya wasanii huu mwaka umekuwa ni mbaya kwao. Lakini pia wengine umekuwa ni mzuri kwao zaidi. Ningependa nimchambue mwanamuziki mmoja mmoja. Basi mda wangu au mpenzi msikilizaji wa channel yetu ya Hot News TZ, usikae mbali, niweze kukutajia list ya watu ambao kidogo wamefanikiwa. Wengine wamekuwa matajiri, wengine wameoa, ni vituko mbalimbali. Ningependa kuviona hivyo basi usikae mbali, endelea kuwa na mimi mwanzo mwisho. Pia tukianza kuanza na mwanamuziki Diamond Platnumz. Mwanamuziki anayefanya vizuri kwenye nyimbo zake kama unaona kuanzia miaka iliyopita 2008, 2007 hadi saizi ameshikilia nafasi ya kwanza. Kwenye nyimbo zake kwa kweli Diamond Platnumz amefanikiwa kufanya vizuri sana sana nje ya nchi, hadi Tanzania hapa tumeona nyimbo zake zikichezwa kwenye televisheni mbalimbali. Pia Diamond Platnumz unajua tena, Diamond Platnumz ana mzazi mwenzake ambaye ni Zari the Boss Lady. Mwanamke kidogo ambaye amefanikiwa kudumu naye kwenye mahusiano yao miaka mingi kadhaa. Hivyo basi Diamond Platnumz ana skendo yake naye pia kwamba tunaweza kusema ameuanza mwaka vizuri au amemaliza mwaka vibaya. Mzazi mwenzake ambaye ni Zari the Boss tumeona kwenye mitandao ya kijamii picha zikiwa zina trend ikionyesha baina ya watu wawili au Diamond Platnumz kwenye ndoa yao kwamba hamna uaminifu. Maana tumeona Diamond akiwa na trend na picha mbalimbali zikimuonyesha mwanadada mpya mrembo toka Kenya, Tanasha Donna. Hivyo basi imepelekea kwa mashabiki kuweka mshangazo kwamba je, Diamond ameachana na mzazi mwenzake au pia mashabiki mbalimbali walikuwa wanajiuliza Diamond Platnumz kama pengine labda hiyo nyimbo huyu mwanadada wanashuti nyimbo, kwani tukiwa tunaona picha tofauti tofauti ambazo tuende kimtandao, watu walikuwa wanajiuliza pengine amna bwana Diamond hawezi kuachana na mzazi mwenzake ambaye ni Zari the Boss. Lakini siku zimepita nyingi, tumeona Diamond Platnumz akiwa anaendelea kutrend na huyu mwanadada ambaye ni Tanasha Donna. Hivyo basi pia kupitia ukurasa wake wa Instagram tumeona Diamond akiwa anamposti mara kwa mara mwanadada huyo Tanasha ambaye pia ni mpenzi wake mpya. Watu wengi waliwafanya waamini kwamba Diamond basi pengine kweli huyu atakuwa ni mpenzi wake. Lakini pia Diamond kupitia alivyojua na waandishi wa habari katika televisheni mbalimbali kama huko Kenya amekuongea public kwamba huyu ni mwanamke ambaye anataka amoe muda wote, anataka afunga naye ndoa. Kwa amemtambulisha kabisa kwamba huyu ni mwanamke ambaye ni mpenzi wake. Hivyo basi upande wake mwanadada Zari the Boss tumeona kimya ikizidi sana, akionekana yuko busy tu na familia yake. Kwa upande wa mwanadada Zari, naye ameonyesha manjonjo yake kupitia ukurasa wake wa Instagram. Zari aliwahi kuposti video ya kidume mmoja akiwa ameonekana akimpiga mabusu. Mambo mahaba mahaba, yani mambo mahaba ni moto, mahaba ni uwe baina ya watu wawili. Je, hivyo lakini kwa mtazamo wa mashabiki mbalimbali imeonyesha kabisa kwamba Zari the Boss maybe huyu atakuwa ni mpenzi wake mpya, naye ameamua aweke wazi, japo kulikuwa ni kimya kirefu kilichozidi sana mpaka saa hizi tumeona ana trend kwenye mitandao, naye imeonyesha kabisa kwamba huyu basi atakuwa ni mpenzi wake mpya.
Hey, babe. I miss you so much. Where you going?
Lakini pia kwa watu wengine waliofanya vizuri, Diamond Platnumz naweza kusema amemaliza mwaka vizuri, amefanya vizuri, japokuwa kitu kibaya ni skendo kwa jana mzazi mwenzake ambaye ni Zari the Boss Lady. Lakini hadi sasa Diamond Platnumz yuko vizuri kwenye mziki, kwenye game la mziki.
Pia kwenye lebo yake ya WCB tumeona watu wakifanya vizuri, wasanii wengi kama kina Harmonize, Rayvanny, kwa kweli wako vizuri na kusema huu mwaka umemaliza vizuri. Pia kwa mwanamuziki ambaye pia ni video vixen Amber Rutty. Kama na kumbukumbu, Amber Rutty ni mwanadada ambaye amekutrend na video chafu, video za ngono ambazo zimeonyesha sehemu mbalimbali akiwa na mpenzi wake au akiwa amelala na wanaume zaidi ya watu wawili. Hiyo kitu ambacho kilipelekea Baraza la Sanaa Tanzania BASATA kuweza kumfungia mwanadada huyo Amber Rutty. Lakini pia serikali kwa ujumla ikielekwa na hivyo vitu alivyofanya Amber Rutty, na wakaamua kumchukulia sheria, kumkamata pamoja na mpenzi wake huyo. Wawili hao wamekukamatwa pamoja na tuhuma mbalimbali zikionyesha vitu hivyo kama utovu wa nidhamu. Amber Rutty pamoja na mpenzi wake, hicho kitu kikapelekea watu wawili hao kufungwa. Lakini miezi kadhaa iliyopita tukaona tena watu akawa amepata mzamana wakaachiliwa ukaupo. Lakini pia siku chache zilizopita tumeona Amber Rutty akiwa amemshika mpenzi wake bega, afu jamaa anamwimbia. Lakini kwa mashabiki tunajiuliza kwamba je, pengine labda anataka waachie nyimbo, lakini tumeonyesha jamaa anaimba kama mtu ambaye ana kipaji. You never know, pengine kweli jamaa anaweza. Ndio hivyo, nasubiri hiyo track kama kweli itakuwa ni nyimbo basi
Wako wewe ulitetemesha mbingu na ardhi, nusura vigongane, na kumbe wapi ni Mungu tu ndo anayeweza jua chini ya majuu, yeye ndo mtenda makuu, na alisema hakuna kama duniani. Yeah, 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 yeah. Ah.
ishara inasubiriwa kwamba ndio hivyo, waachie kazi tuangalie mashabiki. Lakini pia kwa mwanadada Nandy, huu ulikuwa ni mwaka wake mzuri. Tumeona kama kabla ikiwa ni mkesha, siku ya mkesha mwaka mpya, Nandy aliposti picha ya nyumba akiwa kama ni zawadi ambayo amewatunukia wazazi wake. Iliwafurahisha sana na kuinspire vijana wengine wanamuziki kama Nandy ameamua kumnunulia mzazi wake, kwamba alionyesha kwamba ni mafanikio yake miezi kadhaa au miaka iliyopita kwa nyuma ilikuwa ndoto yake ya kufanya hivyo, hatimaye amefanikisha kununulia wazazi wake nyumba. Ni hivyo tu. Lakini pia usipoishia hapo, tunaenda kwa upande wa mwanamuziki nguli Dogo Janja. Mwanamuziki ambaye kweli alitrend na vitu vingi vikiwa vizuri kama vile kufunga ndoa na nguli mwigizaji wa Bongo Movie Irene Uwoya. Wawili hao kweli wali make headline miezi kadhaa iliyopita huko nyuma, wakionyesha watu ambao wana furaha kwenye mapenzi yao. Lakini hivi sasa tumeona wawili hao kwenye mitandao ya kijamii kama hamna maelewano baina ya watu wawili, Dogo Janja na Irene Uwoya. Imepelekea watu hao kama watu ambao sijui wameachana hivyo. Tumeona Dogo Janja akiwa anahojiwa na vyombo vya habari mbalimbali na akiongea yake kwamba bwana, mimi nimeachana na Irene Uwoya, kwanza Irene Uwoya sijui kwa hivi na hivi, mambo mengi. Naye pia kwa Irene Uwoya tumeona kama anachukua nyimbo na rekodi. Inaonyesha kabisa watu hao wameachana, Irene Uwoya pamoja na Dogo Janja. Lakini pia Dogo Janja kupitia vyombo vya habari ameweka wazi kabisa kwamba ameachana na mwanadada huyo. Pia Irene Uwoya naye ameonekana akiwa kivyake vyake ameachana. Au unasema ulikuwa ni mwezi mbaya au mwaka mbaya kwa Dogo Janja, ameachana na mpenzi wake ambaye alikuwa ni mke wake Irene Uwoya.